Manake sasa mambo yanakaribia kuanza hapa Machakos, Kenya, mchezo wa kumalizia hatua ya makundi, na hili ni kundi A, ikitafutwa timu moja ya kwenda nusu fainali baada ya Libya kumaliza shughuli yao. Sasa ni mtihani kwa Kenya, na hicho ndo kikosi cha Kenya. Nyota wanaonekana kule mbele. Ochieng Ovella alikuwa na mchezo mzuri sana, lakini George Odhiambo Blackbell anaonekana yuko ndani, kaanza kama kawaida. Poput, kocha huyo Mbelgiji ambaye anafundisha Kenya, inaonekana amefanya mabadiliko kadhaa. Naona akina Vincent Ouma, akina Crispin Ouma lakini kwa upande wa Tanzania Bara, Ami Ninja naye amefanya mabadiliko. Naona ameanzisha wachezaji tofauti tofauti, akina Abdul Hilal Hassan ambaye alicheza mechi iliyopita ameanza. Referee Alex Muhabi anahakikisha kila kitu kimekaa sawa sawa. Karibu sana uwanja wa Kenyatta mjini Machakos, Kenya, CECAFA Senior Challenge Cup 2017. Harambee Stars Kenya wakicheza na Tanzania Bara Kilimanjaro Stars. Mechi yenye pressure kwa wenyeji. Matangazo ya Kiswahili, lugha adhimu kabisa hii, niko Baraka Mpenja, lakini kwa Kiingereza ama Kimombo ni mwenzangu Gakuba Abdul Jabbar. Ibrahim Ajibu Migomba. Ajibu anamvisha mtu vizuri sana, lakini goalkeeper Matasi Patrick simama vizuri sana. Tazama alichokifanya Ibrahim Ajibu Migomba, alionyesha thamani. Jaribu kwenda sasa, Kennedy Wilson Juma na simama uzuri kabisa. Ochieng Ovella weka mkwaju ndani kule kwa ni goal kick. Anamwachia Blackbell George Odhiambo, lakini anakutana kizingiti Himid Mao Mkami. Referee anasema amechezewa foul Himid Mao Mkami, captain wa Kilimanjaro Stars. Ochieng Ovella anawekewa tena njiani. Lala Yombo kule lakini imekataa. Ochieng weka ndani kule, cheza Manyika. Bao la kuongoza kwa Harambee Stars. Vincent Ouma anatumia kazi nzuri sana iliyochongwa na Ochieng Ovella. Kakamega hapa Machakos wananyanyuka. Tazama hiyo, alilala Yombo ile, Kennedy Juma kakosea, akacheza Manyika, akambabatiza striker yule wa Harambee Stars Vincent Ouma. Scoreboard it is 1-0. Dakika 20. CECAFA Senior Challenge Cup 2017 ni Harambee Stars hivi sasa hapa. Kiwango cha timu kwa mechi zote. Himid Mao Mkami, Abdul Hilali Hassan, Ibrahim Ajibu Migomba anamwekea Dan Lianga na control vizuri. Lianga inakataa ile, anawekewa pembeni kule. Kichwa kwenda kule. Kwenda juu. Na hili ndio tukio ambalo limesababisha Yanga apate maumivu, aliwekewa mguu na Dennis Shikai. Lakini baadaye Shiza cha thamani Himid Mao jaza ndani kule, kataa. Ochieng wanaanza safari ya Harambee Stars. Blackbell, George Odhiambo wekwa chini na Himid Mao Mkami, refa anasema foul. Garden Michael, Abdallah Hamis, Jonas Gerard Mkude. Dakika 45 zimekamilika, Kenya 1, Tanzania Bara hawajapata kitu. Uwiano wa takwimu bao ni 1 kwa Kenya, Tanzania hawajapata kitu. Mashuti ambayo yamelenga lango 4 kwa Kenya, Tanzania wamepiga 1 tu. Yale ambayo hayakulenga lango 4 kwa Kenya, 3 kwa Tanzania Bara, kona 1 kwa 3, foul 7 kwa 6, offside 2 kwa 0, kadi za njano 2 kwa 0, hakuwa na kadi nyekundu. Umiliki wa kandanda ama ball possession, Kenya wako mbele asilimia 57, na Kenya wakishinda watakuwa wa kwanza kwenye kundi hili. Crispin Ouma inamiminwa ndani kule, cheza Manyika, kwa imemshinda ile, aliachia hivi bakora.
Huyo ni Peter Manyika na sio Aishi Manula. Peter Manyika Junior. Kona ya tatu kwa Kenya. Wanasema mazoea na tabu wakati mwingine. Ochieng wanajipanga tena. Waivoni Suza. Ochieng Ovela anacheza maridadi sana, anamimina ndani kule, weka, anapoteza nafasi tena Harambee Stars. Hamis Abdallah, moto unawaka langoni kwa Kilimanjaro Stars. Kumekuwa na kashkash sana kule kwa Manyika Peter Junior. Wakati mwingine Waswahili husema mazoea yana tabu. Arasa Himid Mamkami simama uzuri kabisa. Foul. Dakika zazidi kwenda, Kenya wanaongoza bao moja. Uwanja wa Machakos unaitwa uwanja wa Kenyatta Machakos hapa Kenya. Kichuya alisukuma anapatiliwa moto. Referee asema vipi bada jaribu kwenda za Harambee Stars. Manyika Peter Junior anaanza faster na Erasto Nyoni. Lianga anakimbizana kwelikweli na Musa Mohamed, captain wa Harambee Stars. Sema line 2 anasema Lianga alicheza foul dhidi ya captain Mayeko Musa Mohamed. Dakika 60 zikiwa zimekatika, Kenya wanaongoza. Goalkeeper Matasi Patrick Juma Wilson kachezewa foul. Nyota refa anakwenda kuwatuliza Yahya Zaidi na nyota yule Kisia Ernest Wendo. Referee anatumia mamlaka yake kuwatuliza. Erasto Nyoni anamuonya akamwambia, wewe angalia, huo ni mkwara. Mwisho wa siku huo ni mkwara na hutokea mara kadhaa hivi katika mchezo wa soka. Hiki ndio kilichotokea, kwenda juu Yahya Zaidi pamoja na Kisia Ernest Wendo. Akanyanyuka Kisia kwa kasi kumfuata Yahya Zaidi akiwa ameshikilia paji la uso kwamba amegongwa vibaya, lakini referee akawatuliza wote na mambo yameendelea kuwa sodakta. Otieno. Kenya moja, Tanzania bara hawajapata kitu. Changanya Lianga, lakini anamwekea uzuri Himid Mao Mkami, anagongeana yeye na Ajib, anaidokoa mzuri sana ile, weka ndani kule, cheza goalkeeper Matasi Patrick alifanya maajabu yake. Ibrahim Ajibu Migomba, cheza tamu sana asali ile. Watu wa mpira hapo wanakuwa na midadi. Hebu tazama mguu ule, mguu wake wa kulia, mguu wa dhahabu ule.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.